Linah Sanga leo ameamua kumvua nguo Harmonize. Sasa hii ni posti ambayo tayari amekwisha ifuta kwenye peji yake ya Instagram, lakini kuna baadhi ya watu ambao walibahatika kuipata mapema sana. Aliandika, hamo hamo na kuita tena, au kwa sababu sikutaki umekuwa ukinitafuta kwa njia zote, nimekukataa na unakuja kwa njia ya huyo 7 kama kifua, kumbe huna lolote. Akamtusi hapa, amemwita jina baya. Umeharibu familia ya mwenzako, leo ukaona haitoshi unakuja na kwangu. Sijui hata kama ulizaliwa wewe au ulitapikwa. Mwanaume una roho kama ya wanyama. Sikupendi, narudia na kuchukia. Sikupendi na kuchukia, alafu amemalizia kwa kuandika tusi kubwa hapa chini. Sasa hii ni posti ambayo kama nilivyokueleza haipo tena kwenye peji ya Linah, na aliandika hivyo ndani ya muda mfupi akawa ameifuta. Na kutokana na hizi screenshot tayari posti hii ilikuwa imeshapata comments zaidi ya 2000 ndani ya muda mfupi, 2128. Can you imagine? So inaonekana watu wengi walikuja kureact sana hapa baada ya Linah kuandika kitu kama hiki. Sasa kwa tafsiri ya hiki ambacho Linah anakiandika, inaonekana pengine Harmonize alikuwa anamuhitaji Linah kimahusiano kwa mujibu wa hiki ambacho amekiandika. Nadhani kama tutampata yeye mwenyewe ataweza kuthibitisha zaidi na kwa nini pengine wamefikishana huku na nini ambacho pengine kimetokea mpaka kimefanya Linah aje kuandika vitu kama hivi kwenye page yake ya Instagram.
Yeah, ni makubwa. Sasa katika ujumbe wake hapa anasema umeharibu familia ya mwenzako. Familia ya mwenzako nani?
Sijui sasa ni nani hapo sasa.
Unaona, kwa hiyo inaonekana kabisa pengine kuna vitu vingi vinaendelea kati ya Harmonize, Linah, lakini huyu shemeji yake shehe.
Kwa sababu tunafahamu mwaka jana kurudi nyuma huko Linah ilikuwa inadaiwa kuwa na mahusiano na DJ7 ambaye ndo DJ wa Harmonize. Sasa kwa hiki ambacho kinatokea leo kidogo kinakuwa kama kina ukakasi. Waliachana, lakini hata kama waliachana, unajua huwezi ukasema tena unatoka na mtu ambaye alishatoka na mtu wako.
Okay, sawa, yeah.
Yaani wewe leo hii uje utembee na ex wangu, si kama unanivunjia heshima.
Da, ni fedha ya dunia.
I make sense. Yeah. So sijui kama hata hatufahamu kama hiki ambacho amekiandika kina ukweli kiasi gani, kwa sababu ameweka na kuifuta hii post ndani ya muda mfupi sana.
Linah ni aina mtu ambaye ukifuatilia kwenye peji yake anaga hizi mambo, labda kumposti mtu na kumsema. Unajiuliza ujasiri wa kumposti Harmonize ambaye alikuwa ni shemeji yake. Tumeona kipindi kile ameachia ngoma yake ya Uno. Linah alikuwa ni mtu ambaye ana support kazi kwenye zile tour zake za Uno.
Yeah.
Linah alikuwepo vile vile. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni familia ya Konde. Kwa hiyo leo anamposti Harmonize na kumchana hivyo, unaona kabisa pengine kuna asilimia kubwa za ukweli kwa sababu ya maisha ambayo Linah amekuwa akiishi mtandaoni. Sio mtu pengine wa kutengeneza vitu kama hivyo, hasa kwa jambo kama hili zito kuhusu Harmonize. Unaona? Kwa hiyo ambacho amekiandika hapo ni kikubwa sana na naamini kimewashangaza wengi. Unaona, ina maana pia ameamua kufuta. Sijajua kwa nini kimepelekea afute, labda kuna watu wamemshauri bwana afuta au ni nini, kwa sababu ni shutuma nzito ambazo inaonekana ni kwa muda mrefu bwana Harmonize anamtaka, kwa mujibu wa Linah, anamtaka Linah, lakini Linah amekuwa akimkataa.
Yeah.
Sasa pengine labda jamaa anaambiwa bwana, mimi siwezi kuwa na wewe, chizi haelewi.
Unajua kuna vitu ambavyo vinashangaza. Unajua ni kilichotokea nini? Yaani unajua Linah ni kama familia ya Konde Gang. Ukiangalia hata maisha yake yalivyokuwa, amekuwa yuko karibu sana na kina Harmonize.
Yeah, sure.
Kwenye party nyingi sana za Harmonize utamkuta Linah ni miongoni mwa watu ambao huwa hawaachi kupewa mwaliko.
Yeah.
Sasa kidogo inazua maswali, inakujaje vitu kama hivi vinatokea? Yaani hata kama kweli ingekuwa kama kweli Harmonize kweli kamtaka, wanafikishanaje huku yani? Yaani inafikaje mpaka kwenye level hii ya kuja kuaibishana mitandaoni na vitu kama hivyo? Ni maswali ambayo kiukweli hatuwezi kuwa na majibu, lakini tunazungumza kwa kile ambacho yeye mwenyewe akakiandika kwenye peji yake ya Instagram. Ingawa ndo hivyo tena, hii posti haipo na nadhani pengine watu wengi hawajaishtukia. Nilikuwa nataka kuona kama wataendelea kureact kwenye posti zake za nyuma, mashabiki na nini.
Kuona, yeah.
Yeah.
Nafikiri imewapita watu wengi sana. Na sijui kaiposti saa ngapi hiyo. Au kwenye usiku usiku hivyo, wakati ambao pengine watu wamelala.
Inawezekana majira ya usiku. Kuna moja ya mtu ananiambia kuna vurugu zimetokea Kidimbwi. Sasa sielewi kama hizi vurugu ndo zimepelekea yote haya yaliyotokea. Ni vitu ambavyo kiukweli havina majibu ya moja kwa moja.
Ila kwa upande mwingine kama ambacho amekiandika Linah kina ukweli kwa asilimia kubwa, inashtusha sana. Sijajua kama ni kweli kwa upande wa Seven ambaye alikuwa katika mahusiano na Linah anaweza kupokeaje hii taarifa, kwa sababu kuna wengine kama unavyosema, kuna mwingine yeye poa tu kwamba mimi nilikuwa naye katika mahusiano, tumeachana, kama unamtaka wewe Pita naye. Wengine kwao sio shida, ila kuna wengine ambao wanahisi sio heshima sana.
Yeah.
Mimi ni ex wangu pengine, halafu wewe ni mtu wa karibu, bosi labda ndugu yangu, mtu ambaye pengine nilitoka naye zamani, alafu leo utoke naye na wewe, inakuwa ni kitu kibaya. Kwa hiyo sijajua kwa upande wa Seven kama ikiwa ni kweli hii issue kwake yeye itakuwa na uzito kiasi gani. Yeah.
Na Linah hapa ameandika kwamba Harmonize anamtumia 7. Sasa inawezekanaje?
Yeah, kwamba
Yaani kwa mfano mdogo ni kwamba wewe, mimi nilikuwa na mwanamke wangu au sio, tukaachana au vipi? Alafu wewe leo hii unamtaka huyo mwanamke wangu, ex wangu, unanitumia mimi.
Tumia wewe. Kwamba Chris vipi, Chris namtaka bwana yule vipi?
Inawezekanaje sasa?
Ah, wewe bangu wewe fresh tu yule, mbona oya oya yani yule yani yule baridi tu yani.
Eh? Ni kitu ambacho kikweli sidhani kama kinawezekana.
So yeah, kitu kibaya.
Yaani ni ngumu sana, na kama ni hivyo basi ni kitu kibaya sana kiukweli.
Yeah, ni kitu kibaya.
Anyway, inawezekana pia na wewe umekutana na hizi post huko kwenye mitandao ya kijamii, ingawa kama ndio hivyo tulivyokueleza, Linah ameshaiondoa kwenye peji yake ya Instagram. Pengine utakuwa na mengi sana ya kusema. Nimekueleza tayari ilikuwa imeshapata comments zaidi ya 2000 baada ya kuiweka. Kwa hiyo unaona kabisa ndani ya muda mfupi sana, kwa sababu hizi ni shutuma nzito sana kwa mtu kama Linah kumpatia Harmonize ambaye tunafahamu ni mshikaji wake. At least tulikuwa tunajua maybe wana uadui, wana huo ugomvi upo, tusingeshangaa sana, tungedhani pengine ni moja ya silaha ambayo anaitumia kumshambulia. Lakini kwa watu ambao walikuwa ni wanafamilia, washikaji, wameshashirikiana kwenye masuala mengi sana, kuja kufikishana hapa, unaona ni kitu ambacho pengine kinazua maswali mengi sana.
Mzee wangu wewe. Sema Harmonize kaposti jana amesema ipo single nini? Labda ndo yupo katika mchakato labda kutafuta mwenza.
Yeah, na amepima kabisa, amepima mpaka HIV.
Sasa uangalie namna pia kutafuta mwenza. Au sio mzee wangu?
Sema unajua kitu kingine bwana kinachonishangaza. Hebu ifike muda basi wahame kwenye hizi cycle. Unajua mastaa, mastaa, mastaa. Linah naye inabidi atoke na mtu mwingine wa kawaida.
Yeah, kweli kabisa.
Harmonize awe na mtu mwingine maybe ambaye hata hafahamiki na nini, na wengine pia.
Hafahamiki yani, yeah.
Nadhani inakuwa ina make sense au unaonaje?
Keki ni kubwa sana bwana.
Yeah, keki kubwa sana, watu wako wengi sana. Kwa hiyo yeah, yani rotation imekuwa ni hapa hapa tu.
Kwa nini umo umo ndugu zangu? Yeah.
Why? Anyway, tutafahamu zaidi pale ambapo wao wenyewe wataamua kuyaweka wazi zaidi, lakini kwa sasa tuseme itoshe kukuambia hicho ndicho ambacho Linah alikiandika kwenye peji yake ya Instagram, lakini ameshakiondoa tena, huwezi ukaenda kukiona ama kuiona hiyo post. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments tuambie, and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila.